Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango. Lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza. Wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Kuna ile kuonekana umaridadi mbele za watu, lakini uko ndani kumbe umeoza. Na hii ndio kasoro ya wanaume tulikuwa wengi. Hatupigi miswaki, tunalala na wake zetu, hatukogi, hatujitii uturi.
Hapo hapo haogi.
Unaambia vipi wanaume juu ya hili?
Wanaume kwanza, nenda zako, kama ni nenda zako msikitini wasalisha, alafu mwenda kuna mipira siku hizi mwakao umo mitengoni umo matizama mipira.
Naam.
Ukirudi jamaa saa 4 nenda zangu kwangu saa hii. Ukifika ingia chooni ukoge, ushakoga. Mwanamke inuka kitandani uje mtizame mumeo kashaoga, shaoga. Ushatandika, huna guo la siku tatu, guo siku mbili. Kwa sababu binadamu twanuka.
Naam.
Alipokomelea binadamu ana harufu mbaya. Sasa guo lako utatandika leo na kesho. Ikifika siku ya tatu ndani ya mungiliki nuka vundo. Linyanyue guo. Japo kwa hunalo tandika kanga nyingine, lakini lile linyanyue. Liweke kando, mwache mume alale, utie viudi. Si lazima mafuta udi tu atosha. Pige mfushe babu kitumbo. Kifushe kitumbo hicho. Ukisha kifusha kitumbo basi halala. Na usingizi nzuri, ndoto mbaya hazikuji. Hufukuzi na mtu ela paka ela kuku. Walala raha, asubuhi mwamka raha. Lakini ukilala na nongo, wanuka wafukuzwa ni mbwa.
Na bibi leo nimefurahi sana. Mwanamume ni sawa kulala na masuruali ya jinsi kama haya?
Subutu naichana kwa viwembe. Mie. Mie. Hasubutu kunilalia na suruali. Haya mie nagonjwa. Alikuja nichukua kwetu. Hasubutu.
Ukimpa kanga
Nampa kanga, namfusha nikampa kanga, ngambia hiyo hapo. Na mimi nachukua yangu kanga. Mkitaka najifunika kwa setaka ni huru. Niko ndani mwangu. Yaani ni lazima kujifunika. Lazima kulala tuna mume wangu. Nampa kanga. Hasubutu kulala na jinsi na lichana. Ikawa papa tule ndani.
na anaanzaje?
Hiyo kulala na suruali.
Na jinsi.
Weye, sijui, labda wewe una uchungu. Labda waweza kuwa una uchungu. Siku ile labda una uchungu, sita una uchungu wa nini?
Na bibi, naomba nikuulize kitu kimoja.
Niulize.
Tunaambiwa wanaume sisi wagumu sana, wanaume wengi hawajui kubembeleza, wanaume wengi hawajui kutunza. Katika ndoa kuna siku babu Mungu amrahama aliwahi kukuimbia, akakuburudisha kwa mashairi, akakuimbia. Unakumbuka siku hiyo? Ilikuwaje mpaka akakuimbia?
Nilikuwa namfurahisha na ananifurahisha. Tunafurahishana.
Na wewe sana. Mke wangu wajua nyimbo fulani ile imba hivi hivi, Bakari Abedi anaimba hivi hivi, sijui Mapombe hii arika anaimba hivi hivi, watiribu wa zamani. Kweli. Na mimi naijua ati nyimbo hiyo. Haya. Yaimba kiwa kikosea na mimi nanyanyukia namwambia ikwenda hivi kwenda hivi.
Nakuona kwa raha kubwa.
Nyimbo za zamani za kina Bakari Abedi hiyo.
Zilikuwa zina maana kubwa.
Bakari Abedi. Hewe. Hizo. Lakini leo ndo kama hivyo, una nafasi gani ya kuimbia nyimbo? Andavejitupa kitandani ta habari yawe hana. Alichoka huko ushakwenda noma noma mchana wakutwa kunitafutia yeye vitu, ye hana habari nawe. Hapo ukitaka shughuli unkokoteta gombane, niache huko we.
Mgombane ndani. Nichoka.
Subutu. Hasubutu. Si subutu kwa mume wangu kunida sana kajibu, shebu vyangu. Mungu aninusuru. Silifanyapo kosa hilo. Takuwa tuntukana na mchana wa kutwa, kwa hilo sina kosa.
Ambalo ndio silaha ya wasichana walio wengi sasa hivi wanaadhibu wanaume.
Kweli yako kweli twayaona kwenye miongoni mwetu yamo, kwenye familia yamo, kesi hazishi.
Kamnyima mumewe haki yake ya ndoa.
Jana kana nini sijui hawe ununishwa na nini una nini, takitwa kwenye kikao akija, leo ya ngapi mke wangu nadai hataki. Hizo ziyamo tena ndio sasa yaliyojaa tele tele tele. Siku mbili tatu ntulaachwa likakapo likazurura na mji. Natakiwa na nani? Lazurura na mji. Mimi huambia watu tunzeni mumeo, ni haki yake. Na ukiwa hujisikii, tuna siku zetu si wanawake za kupumzika, tumpewa tunaandikiwa na Mungu, hatujapumua.
Mnapumua.
Haya, jambo gani?
Kwa hiyo nataka kuniambia bibi, wakati wenu ilikuwa ni kosa kubwa sana kumnyima mume haki yake ya ndoa.
Mpaka kesho ni vibaya, dhambi. Mpaka kesho ni vibaya, wakati wowote ni haki yake.
Ugomvi wenu mbali, lakini hapo umtekelezee.
Hiyo ta usitie kwenye ugomvi huo, lakini tena ndio itakuwa ishakuwa ni sababu. Ugomvi wenu ndio itakuwa ni sababu tena, huna raha, huna raha, yeye hana raha, huna unakiingia hu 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 hu. Mna vitoto maskini ya Mungu, vitoto vya ntahamone huruma vile vitoto. Maana watoto na wazee wao kiwa ndani wana matatizo, na watoto na wajua. Wahisi hasa kama wazee wetu hawachanganyi. Mama na baba naona siku hizo wamebadilika. Na hawana furaha za rohoni mwao, hawana furaha watoto. Hata kuwa ni wadogo. Lakini mkifuraha ndani ya nyumba, mkifurahi na wale watoto na wajua baba yetu hivi, baba na mama leo wafurahi hivi.
Mume afurahishwa na mambo mengi bibi. Kwenye mapishi hapa hatujaogelea kidogo. Ufundi wa mwanamke katika mapishi unamboresha vipi mwanamume?
Pika vyakula vizuri, visafi. Ana chakula kiwe kizuri alafu safi. Kipika kila kwa chakula kizuri. Atikisa kichwa, mwanangu kichwa ndo kina nini, naona atikisa lao kila atikisa kichwa. Chumvi nyingi? Chumvi si nyingi. Chanuka moshi? Alifa kiongo leo chakula kitamu. Mpika vipi wewe leo? Napika kama kawaida mpikavyo. Mke wangu asante sana. Mapisi nayo tusipike, tusiwapike waume zetu bwenguru feku. Mboga haina chumvi, haitokea nazi, alimradi tafurani, akija na mgeni aona haya kumkaribisha mgeni wake kwako kwa vyakula vipikavyo vibaya.
Kwa hiyo bibi, nimejifunza hapa, haitoshi mwanamke kupika chakula tu, bali hata mumeo akiwa anakula, mwanamke anatakiwa awepo pale, awe naziangalia zile hatua za mume wake.
Zipo, ni kweli hivyo. Na ndivyo ilivyokuwa husubutu kula mumeo kama hayupo hapa, kama kuna kijiba kinakaa mbele yake wantolea ukakilenga ukuchwa. Kama pana kidude dude kinkaa wakichukua kilenga chwa. Haya, pili akichota tonge mwenye akila ikiingia. Aiona mwanangu we.
Kwa hali hiyo, Hata kama amekula nje ya nyumba yako basi utamgundua.
Utajua. Na wengine hawali. Wengine hawali, akwambia mimi nitakula kwangu. Hawali. Kuogopa akija pale umwambia nishashiba. Ah, furaha haviamuki kitumbo na kipiga pushi hicho.
Naona kuna vijungu hapa bibi. Tuko pembeni jamani, pembeni tuko hapa kama ulivyomsikia bibi yangu. Pembeni kuna mambo mengi sana yaliyojitenga hapa, mambo mazuri mazuri. Ukifika Pemba na kunasi sana, njoo utembee pembeni hapo kwa Bi Furaha. Sio kuwa tu utapata taaluma na malezi hapa, bali kuna vitu vya asili kama unaona vitu kama hivi, vyetezo vya kila namna kwa ajili ya kwenda kuwafukiza hao waume.
Vyetezo.
Lakini kuna vitu vingi vya kiasili, kuna vikombe, kuna sufuria. Na kumbuka huu ndio utamaduni wa mwanadamu, pamoja na teknolojia, lakini bado pembeni inaendelea kutengeneza bidhaa hizi ambazo hazina kemikali, ambazo zinajenga miili. Na bibi, nakumbuka mara ya mwisho nilipokuja hapa uliniambia hizi zinaboresha mapenzi. Chakula ambacho nachompikia mume katika kisufuria hiki, basi chakula hicho ni hatari,
Kizuri. Kizuri sana, hakina masufuria ya kubanduka ya nini, ukila chakula sijui kivipi sijui hivyo ukipika humo we hata muhogo unapikia humo.
kinatuliza presha zote za mume.
Zote napika hapa, tia nazi zako, wafanya mambo yako uzuri. Na wasihi wenzangu waje pembeni, waje wanunue vyungu, wapikie waume. Hivi hapa vyungu
Inshallah.
waje wanunue, tuwakaribisha hasa waje
Asante jamani, tunakaribisha na bibi yetu mpenzi kufika hapa pembeni kisiwani Pemba. Na pembeni hii ni kabla hujafika ziwani.
mkoa wa Kusini.
Basi ukiuliza pembeni, basi wenyeji watakuleta hapa.
Fika meli 5 tu.
Ukishapita meli tano, fika hapa, muulize Bi Furaha. Bi Furaha na ana kikundi kikubwa sana ambacho kinazalisha sufuria hizi na bidhaa mbalimbali za kiasili. Lakini pia kufika kwako hapo utaweza kuchuma hekima. Kwa kweli mimi nimefaidika na mengi, na kwa niaba yako mtazamaji, kwa kweli tumeweza kufaidika na mambo mengi kutoka kwa bibi yetu, na naamini sasa itakuwa ni nafasi ya kuweza kuzitengeneza ndoa zetu na kuweza kuziboresha ndoa zetu. Lakini bibi alisema, jamani, wasaidieni waume zenu, wainueni inueni, wakandeni kandeni ile mishipa. Sio vizuri, manake mumeo unamwachia anakwenda kwenye masaluni anafanyia na wanawake wengine, kumbe maskini bibi zetu elimu hizo anazisomesha. Anakwenda mtu mpaka anakuibia mumeo, anamshika mpaka ile mishipa ya fahamu ile, mpaka anatoa maokoto, ona bakia ndani tu, wewe umeshindwa kujua mshipa wa fahamu ni upi, mume humkandi, mume humsugui, kisha unasema nimechukuliwa, kamchukua. Asimchukue kwa nini? Na wewe alimchukua na akili.
Ati
Mumeacha mafundisho yale ambayo wazee wetu kama hawa wamekufundisheni. Mmeshika uzungu, mmeshika na umjini.
basi.
Basi kazi ambayo ulitakiwa kuifanya wewe inafanywa na mwanamke mwingine wa haramu saluni, na mumeo kila wiki ananyua mara mbili mara tatu. Yote ya nini? Anataka ende kule
Nawe mwenyewe waweza kumsafisha.
barabara.
Msafisha mwenyewe buheri uzuri. Saluni utakwenda kwa kumkata nywele, kukata nywele tu za kichwani.
Naam,
Lakini nywele zilizobakia wasafisha mwenyewe. Na ndio uzuri hasa. Usafishe na akusafishe, ndio raha.
asante.
Usafishane. Lakini leo enda mpeleka mumeo saluni akasafishwe kisha chukuliwe, basi ni hatari. Basi mpumbavu, mjinga. Mume wangu nikampeleke pahali akashifiwe hivi, la, na wazimu, haifai. Vijana kaini chini, waume zenu mwasafishe wenyewe. Saluni nywele tu, mlimobakia mote, ruksa mwenyewe usafishe. Tusende tukawapa watu jamaa tukashifu vibaya. Kila mtu na umbo lake, kila mtu alivyoumbwa na Mungu. Nenda tukikashifiwa huko madudeni. Kisha wanawake wajua vijana watusema wasema kazi yetu hatuwezi, siri zetu wape fulani hivi. Hawacheki kwa furaha kucheka we. Mpeleke mumeo saluni. Usimpeleke mumeo saluni, safishe mwenyewe. Na ulipoolewa kunaambiwa mume asafishwa, mume atunzwa.
Mume tuasugue mishipa, wana mishipa afahamu, mishipa mingine legea, waume asugueni, ikandeni. Usimpeleke saluni akaenda kukupigia nini, ukapiga rangi, ukija hapa ukisema mume wangu adanda, danda wapi? Na kashamuua. Mwingine kashansafisha, kashakula kabisa. Nataka mnipishe. Kashansafisha, kashakula kabisa. Nitasafisha nini wewe tena wajani? Kwa hivyo watoto vijana, turudie mila yetu ya asili. Wazee wetu wakisafisha waume zao, wazee wetu wakitunza waume zao, wakikanda, wakiwafukiza, wakifanya kila kitu.
Leo unaweza kutembea kuanzia asubuhi mpaka jioni siku ya Ijumaa usikie mwanaume ananukia. Msiba.
Msiba mkubwa ila si ndogo. Lakini mume Ijumaa aoga, safisha. Mimi nakupa siri, mume wangu akaoa. Kanambia nenda oa. Na mke wa pili, mke wangu tulikuwa wawili, mmoja akafa. Nikamwambia haya. Siku ya harusi siku fulani akaona, akaogopa akanini. Nikamwambia haya, harusi leo, lakini nakutaka mapema tupike tule, kisha na habari zangu nataka kufanya. Nikamsugua mume wangu,
Anaenda kuoa.
enda kuoa, wallahi na mimi naelekea kibla, niamini. Enda kuoa, nikamsugua, nkesha, nikafika tena akaenda chooni, akaoga, nikamsafisha chooni, akesha. Nani aweza hilo jukumu hilo? Kisha aliporudi nikampiga udi na kanzu yake akilemba, nikamwambia vijana chukueni. Ye mwenyewe hakuamini. Ye mwenyewe hakuamini. Shafika mbele ya haki ye mwenzangu.
Mungu amrahamu.
Hapo barabarani ndio leo. Na wanangu nilizaa watoto 6. Mmoja alikufa, kuna watano. Upo? Alikwenda yeye mwenyewe hakuamini. Sasa yeye akienda akioa kule, lakini enda oa tu, lakini roho yake iko huku ulikontunza. Akaanza kumbe mama mke wangu ni jasuri, aweza kunistahimilia haya. Afikiri yeye mwenyewe afikiri. Humlengi tu kama tawila ni sikwenda oa huko, si basi.
Kafie mbali huko.
Arudi akaja akaoa, akarudi akesha. Siku ya pili huyo kankuwa hapo. Kango vipi mwalala salama, habari za huko nzuri. Senshonya sentukana lazima mwambie atoka nyumbani mwangu. Akakata, alipofika zamu yake akaenda kwa mkewe. Ukheri, hiyo ndio itakiwavyo, haitaki waume kuwabuguzi na kuoa ni sheria. Na pengine we kanchoka vituko vyako. Sio wanawake tuna mbinu, tuna vituko.
Naam.
Tuna kila mbinu na vituko tunavyo wanawake. Kwa hivyo tukaeni watoto, mutulie, mutunze waume zenu. Dunia ndio hii, siku mbili tatu sikia fulani huyo kashakwenda. Kushankosea kanaondoka dukuduku la roho, roho yake haisafi mumeo. Kuna mkera kankufa, kufa na dukuduku alijatoka enda kaje kule kifika kesho. Ana dukuduku.
Ambalo huwezi kuliombea samani tena.
Tasi wapi? Kwa hivyo tukaeni tutunze na wenetu, watu kiwazaa wakiolewa tuwafundishe wakae na waume zao uzuri, ndio ilivyo. Umaskini ni jadi, weza olewa huna taa, una watu mwanaoa hawana hawanani, wana magorofa 5 6, sikweli mwanangu?
Kweli.
Ili kukaa uzuri na kusikizana, hawana migogoro, hakuna hivi wala hivi. Siku mbili tatu tu achuma ukaona ameshajenga, nishafanya hivi, nishakuwa tajiri.
Kumbe ile migogoro inakuja inaleta nuksi.
Domo nusu atoka midomoni mwetu. Ukirudi kule huna raha, ukitaka kula huna raha. We mwenyewe ukienda kule kazini saa nyingine unataka jamaa mimi nina gamu sasa kwenda nyumbani. Hatari iliyoje. Lakini mkifurahi, bibi afurahi, bwana afurahi, lile mule ndani mkaa hivi, basi Mwenyezi Mungu awaletea tu, awaletea tu hata siku mbili tatu. Fulani kamfanya nini na leo kashakuwa tajiri. Kankuwa tajiri, haumuoni? Ana gari mlangoni. Kantia umeme na nyumba kanaitia taizi. Nikuwa Masikizano ndani ya nyumba ina utulivu kabisa, haina migogoro.
Nyumba ina utulivu, na utulivu wa nyumba tena ndio hivyo tena. Asante bibi, tunakushukuru sana. Una vitu vingi sana, tumepata elimu sana na hatutaki tuvimalize leo. Tukija tena tuje tukutembelee. Tunakushukuru sana bibi, Mungu akuweke, Mungu akupe kheri inshallah, na amin ya Rabbi.
Amina, amina sote.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online kupitia Hubbul Halal hii kutoka hapa pembeni kisiwani Pemba, basi tunakushukuru sana, endelea kuwa nasi na endelea kuichagua Al Fatah TV Online. Lakini kwa bidhaa bora hizi za kiasili na hekma, basi hapa pembeni tutakufaa. Hapa ni pembeni kwa maana ya pembeni kweli, yaliyopo yamejitenga, yenye faida kubwa, wenye kutambua ndio ambao huja hapa pembeni kwa ajili ya kuja kuchuma hekima za watu wazima kama hawa. Unaotazama mtazamaji, huu ni mkeka, mikeka ambao siku hadi siku inaadimika katika visiwa vya Zanzibar na inazidi kuwa adimu, inazidi kuwa ghali. Kila mkeka wenye rangi yake una maana yake, lakini nikija tena kisiwani Pemba nitahodisha na kufika hapa pembeni ili nikupatie maana ya mikeka. Ukiona mkeka mweupe una maana gani? Usikose kutufuatilia biidhnillah. Tukirudi tena kisiwani Pemba tutakuja kwa bibi hapa sasa atuambie tafsiri ya baadhi ya mambo na hasa mikeka. Tutazungumzia zaidi faida ya wanandoa kuwa na mkeka mweupe katika nyumba. Tunakushukuru sana, endelea kuwa nasi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, basi endelea kuwa nasi na endelea kuichagua Al Fatah TV Online. Kwa kweli safari yangu ya Pemba imekuwa raha kwelikweli na furaha baada ya kukutana na Bifuraha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.